Dhambi gani huunguza matendo mema?
Husda.
Ihram ni nini?
Ihram ni nguo nyeupe ambayo huvaliwa na mtu anayehiji au umra.
Mambo gani Quran tukufu imeyahimiza mara 700?
Kumwamini Mwenyezi Mungu na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Tutaulizwa kuhusu swala.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimekuja mbele yenu hapa, tupo kambi ya Mwabuma, niko na mwanafunzi wangu ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Esa Musa, natokea tawi la Gambasingu mkoa wa Simiyu.
Mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwaje?
Muharram,
Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwaje?
Safar,
Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaitwaje?
Rabiu al-Awwal,
Mwezi wa nne wa Kiislamu unaitwaje?
Rabiu al-Akhir,
Mwezi wa tano wa Kiislamu unaitwaje?
Jumada al-Awwal,
Mwezi wa sita wa Kiislamu unaitwaje?
Jumada al-Akhir,
Mwezi wa saba wa Kiislamu unaitwaje?
Rajab,
Mwezi wa nane wa Kiislamu unaitwaje?
Shaban,
Mwezi wa tisa wa Kiislamu unaitwaje?
Ramadhan,
Mwezi wa 10 wa Kiislamu unaitwaje?
Shawwal,
Mwezi wa 11 wa Kiislamu unaitwaje?
Dhulqada,
Mwezi wa 12 wa Kiislamu unaitwaje?
Dhulhijja.
Kabla ya sala Muislamu anatakiwa kufanya nini?
Chukua udhu.
Sura gani ya Quran ina jina la mwanamke?
Sura Al-Maryam.
Nchi gani imetajwa katika Quran tukufu?
Misri.
Sura ipi ni sura ndefu ndani ya Quran?
Sura Al-Bakara.
Masjidi Nabawi uko katika mji gani?
Madina.
Sura gani inasomwa katika kila rakaa?
Sura Al-Fatiha.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Hazrat Ibrahim alayhi salam.
Nabii gani alitupwa kwenye mto na mama yake?
Nabii Musa alayhi salam.
Maneno gani Muislamu anatakiwa kutamka kabla ya kuanza kazi?
Bismillah.
Katika vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa?
Vita vya Uhudi.
Fimbo ya Musa alaihi wasallam ilikuwa inageuka kuwa kiumbe gani?
Nyoka.
Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hazrat Ismail na mama yake.
Zamzam.
Ayatul Kursi ipo katika sura ipi?
Sura Al-Bakara aya 256.
Waislamu wanasherehekea Idi gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Idul Fitri.
Muislamu anachinja wanyama katika Idi ipi?
Idul Adhiya.
Sura ipi ndani ya Quran tukufu inaitwa sura Tuihidi?
Sura Al-Ikhlas.
Aya ndefu ya Qurani imeandikwa wapi?
Sura Al-Bakara aya 284.
Sura ipi ni kwanza ndani ya juzu ya mwisho ya Quran tukufu?
Sura An-Naba.
Sala gani inasaliwa usiku nyakati za mwisho?
Sala ya Tahajjud.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza kusoma sura gani kabla ya kulala?
Sura Al-Mulk au sura tatu za mwisho.
Nabii yupi alikuwa anahubiri katika kaumu yake kwa kutumia usafiri wa ngamia?
Nabii Saleh alayhi salam.
Watu wa Nabii Wa Nabii Salehe wanaitwa kwa jina gani katika Qur'an?
Watu wa Thamud.
Jina la mama yake Nabii Ismail alayhi wasalam.
Hazrat Hajira radhiallahu anha.
Jina la mama yake Nabii Isihaka alayhi wasalam.
Hazrat Sara Majibu.
Hazrat Sara na Hazrat Hajira walikuwa nani?
Walikuwa ni wake wa Hazrat Ibrahim alayhi salam.
Nabii gani alikuwa mfalme kati wake?
Nabii Suleiman na baba yake Hazrat Daudi alayhi salam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa mfalme katika miaka yake ya mwisho.
Mkuu wa malaika anaitwa nani?
Hazrat Jibril.
Kabla ya Kabatullah Waislamu walikuwa wanaswali kuelekea wapi?
Baitul Muqaddas uliopo Palestina.
Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe gani mwanzoni?
Samaki.
Dhambi kubwa ni dhambi gani?
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote kile.
Sala zipi hazina adhana?
Sala ya Idi na sala ya jeneza.
Sala zipi haisomwi ikama?
Sala ya nafari, sunna, sala za Idi na sala za jeneza.
Sura gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma kila Ijumaa?
Sura Al-Kahf.
Mwanamke yupi atakuwa kiongozi wa wanawake wote siku ya Kiyama?
Hazrat Fatima radhiallahu anha.
Nitajie jina la kalenda ya Kiislamu.
Hijria.
Nabii gani alikuwa anataka kumuona Allah mtukufu kwa macho?
Nabii Musa alayhi salam.
Ni ipi sababu kubwa inayowapeleka watu katika Jahannam?
Kutumia ulimi vibaya, yaani kuongea vibaya.
Sala ipi haina sajida?
Sala ya jeneza,
Kwa nini sala ya jeneza haina sajida?
kwa sababu maiti huwekwa mbele.
Dhambi gani huunguza matendo mema?
Husda.
Ihram ni nini?
Ihram ni nguo nyeupe ambayo huvaliwa na mtu anayehiji au umra.
Mambo gani Qur'an tukufu imeyahimiza mara 700?
Kumwamini Mwenyezi Mungu na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Utaulizwa kuhusu swala.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa yatunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Kwa hiyo hicho ndicho vigezo vya kambi. Tajitahidini wasiyerekodiwa kabla mumsaidie.
Ili ahifadhi, hasa mabinti. Wavulana wengi tu wamesharekodiwa, labda yuko mmoja wawili ndio hawajawahi kurekodiwa,